Ah, tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea.
Kafa lini umesema?
Jana, yani jana.
Ah.
Huyu jamaa mbona kama namjua huyu wa jana?
Nasema?
Wa jana huyu jamaa namjua.
Msiba wa jana huu. Oh. Msiba wa jana umetokea wapi?
Nani basi.
Eh?
Basi.
Subiri njoo.
Unasikia?
Kumbe mna hela eh?
Nani? Ngoja kwa hamna humo, ndo hizo basi.
Yule mwenzako amekimbia nazo zingine.
Angalia na huko hamna hela.
Wewe mwenzako ameangalia na zingine.
Ana
Mjomba, hauna hela zingine?
Sina hela.
Hebu
Hamna, zimeisha zilikuwa.
Sikia, sina mimi shida na wewe. Tembea, pita hivi. Hela yenyewe una shilingi ngapi? Mwenyewe una 7,000 unatembea, changamka, tembea wewe, wabaruzi wengine huko shamba.
Nimekuzoea.
Mimi hapa nataka niende msibani.
Msibani?
Eh, kwani ujue?
No.
Kuna msiba. Wakishua unjue?
Wakishua kafariki?
Wakishua si umemkuta amechoma choma vitu kule bwana.
Jamani.
Ameshafariki.
Mume wangu, acha mzaa basi.
Nataka hapa na mimi niende kule nikaonekane.
Kweli kafariki?
Kweli?
Unajua Wakishua jana mchana alikuwa amepita na katoto fulani hivi anatembea tembea hapo tu nje kwangu hapo. Kafariki?
Ameshafariki. Ndio hivyo. Ndio maana nataka niende pale nikazunguka nione angalau tarudi.
Jamani. Kumbe tunatembea tumekufa. Yaani jana nimemuona mume wangu. No.
Sasa amekuta amekufa.
Jamani. Kumbe tunatembea tumekufa.
Kama hivyo.
Basi mume wangu, jiandae uende. Vaa basi koti vizuri. Uende msibani ukaonekane ukaniwakilishage na mimi bado hapa nafuafua afu nije. Sina yote.
Niende pale nikazunguka zunguke, si unajua watu walipokuwa wanalala.
Nenda kaniwakilishage baba yangu.
Haya, sawa. Haya.
Bye.
Ah, poa. Kwa sina kuta ushafika. Ah, poa.
Ah, tatizo mama mama mama.
Wewe mtoto. Nakuomba achana na maisha yetu. Habari shauri mdogo wangu aache kuolewa. Nakuomba hiyo tabia aache. Sijui unani maisha yetu sisi tushazoea. Haina haja sana ya kufuatilia maisha yetu. Nakuomba usinikodolee macho. Hivi ukimshauri mdogo wangu asiolewe, wewe utatusaidia matatizo yetu? Shida zetu utatutatulia? Alafu nakuomba usikae kimya, nakuomba unijibu. Sijui unanielewa? Sisi maisha yetu tumezoea. Sio ilikana kwamba tunapenda kuwa hivi. Sasa tupendi. Nakuomba achana na maisha yetu.
Mbona unafoka hivyo bwana, mimi naogopa.
Hebu niachie. Sijapenda mdogo wangu aolewe. Wewe achana tunayo maisha kabisa. Tuache vile vile.
Hemsogea hapa bwana.
Hebu niachie kwanza. Naelewa. Mimi sio mtu wa kushawishika.
Naelewa mimi mwenyewe binadamu. Ila kama unanielewa kitu nilichokwambia.
Bwana usio unaongea hivyo, yani ukinipokea hivyo mimi mwenzako naogopa, mimi naogopa kupokewa.
Sawa, karibu kaka. Asante. Hongera kwa kazi uliyofanya. Asante. Pia kazana, sababu kuna vingi vya kufanya. Ndio. Alafu pili, ngoja nipitie mafaili. Na kuna kesi ya yule mtoto wa jirani pale. Mtoto wa Mwajuma. Ndio. Aliyopata ajali. Na hebu jaribu kunani.
Hivyo yani ukinipokea hivyo mimi mwenzako naogopa, mimi naogopa kupokewa. Sasa ndio usio unafoka hivyo, yani ukifoka hivyo mimi mwenzako naogopa. Lazima sio unanipokea, mimi mwenzako naogopa kupokewa.
Basi niachie. Sawa. Najua tu watu watakuwa walinidanganya. Kwa sababu yani hiyo sio shida. Unakaa wapi wewe?
Mimi wapi mitaa yako mbele.
Ah, wewe mzuri.
Asante, naitwa Zoa.
Aisee. Mimi mwenyewe naitwa Kivuruge.
Haya sawa. Nashukuru kukufahamu.
Patia namba yako ya simu.
Mwenzako hata sina simu. Kakaangu anikataza kutumia simu.
Sasa nakupata hivyo, kwa mfano nataka ni tuonane ili tuongee, nakupata hivyo.
Yaani ukitaka kunipata nitakuelekeza mitaa ninayoishi, afu siku moja nitakwambia uje.
Basi hamna shida. Mimi nitakucheki. Basi hamna shida.
Haya sawa.
Kama nimekukosea, naomba unisamehe. Sisi binadamu bana.
Hata hujanikosea. Haya sawa, bye.
Haya poa.
Haya sawa, bye. Nashukuru kukufahamu.
Haya poa, mimi nitakucheki.
Haya sawa.
Nitakuja mtaani kwenu.
Haya.
Jaribu kunani. Kuipitia pitia ndugu zetu unafanyaje kushirikiana sawa. Shukuru sana. Ndio. Alafu pili kuna ya pale mtaa wa pili. Hebu nifuatilie watu wa shule kupata ajali alafu haya mafaili yake nashughulikia bwana. Ondoa shaka. Ndio maana hata ushahidi pale kutengeneza ushahidi mwingi wa kutosha. Sawa. Na kuwa mwaminifu sana. Ondoa shaka, nitashughulikia kuhusu swala. Sawa. Huko tunaenda pale.
Wenyewe. Ah, asante. Oh, wow. Jamani, kukukumbatia tu unanikatalia vipi? Hmm?
Wewe, naomba useme kilichokuleta, alafu uchanganye hiyo miguu yako uondoke.
Mm. Sasa cha kunikunjia sura. Cha kunikunjia sura, mimi nakuja hapa na furaha zote, nagonga mlango nasema nakuja, lakini umetoka umenikazia sura vipi? Na kunibinulia mdomo tu. Bibi yangu nataka nikumbatie, unanisukuma. Why?
Hebu naomba useme kilichokuleta alafu uondoke. Sisi tunaelewana.
Kuona nijibu shiti mamangu, si ndio hivyo? Yaani mimi nimetoka huko na furaha zangu zote na kuja kwako nataka hata kuwao mke wangu unanisukuma. Mimi nimekuja na shangwe nitokako huko nakuja jamani kwa mchumba wangu, si unajua? Nakuja hapa ila Vipi mamangu?
Mchumba hiyo vipi? Wewe bwana usinichoshe, yani tusichoshane. Yaani wewe fanya uongee kilichokuleta uondoke. Sisi tunaelewana yani, niongee Kiswahili kinachoeleweka.
Sasa
Weka Songo. Weka Songo.
Vipi kwani? Unyama?
Una safari ya wapi? Au mwanangu ndio umepata kidemu kipi afu uniambie?
Hamna.
Kwa sababu mimi ninapokujua yani wewe ukipendeza kuna jambo au kuna sehemu anafutulisha.
Hebu kwanza sikia. Unasemaje maana
Bwana mimi nimekupitia. Nataka tuende kwenye kamnyweso. Kuna mtu kajichanganya, yani kaingia kwenye 18 zangu. Kuna bia zangu, yani bia nakunywa mimi ila analipa yeye. Kwa hiyo kwenye zile bia ambazo nitakuwa nakunywa mimi, nitakuwa nakusogezea moja moja na yeye unapiga. Nimekupitia twende.
Kuna yani ukija nyumbani kwangu. Yaani unajua kuna muda nimebeba nini hapa? Ua. Asa ua tena kwenye mambo ya pombe wapi na wapi? Sikia. Mimi leo ni siku kubwa. Dunia nzima inatazama jinsi Kasongo anavyoenda kurudisha penzi lake lililopotea. Ni siku kubwa kwa mke wangu. Kwa hapa unavyoona naelekea kwa mke wangu, my honey. Yeah, alafu kitu kingine, mi pombe nimeacha. Nina siku ngapi sijaonana na wewe? Ah, nakuja, endelea kujiuliza.
Kwa hiyo leo unakataa bia. Unakataa kamnyweso.
Sasa na taarifa nyeti. Kaka yako unayemtegemea wewe anayekupa kiburi hadi wewe usiongee na mimi, sijui unaelewa? Kaka yako kakamatwa. Na yuko wapi? Yuko Central. Kakamatwa kaka yako. Sasa na hicho kimimba chako hicho tuone nani atakayekutunza. Yaani tuone nani atakayekutunza. Maana si anayekutia kiburi kaka yako. Sasa kaka yako yupo utuo. Sijui unaelewa? Hiyo mimba sasa nawe tafuta pa kuipeleka. Kaka yako kakamatwa. Kwa hiyo hilo jitumbo lako hilo sasa. Tuone nani atakayekutunza. Wewe unajitia kiburi kwa sababu ya kaka yako. Sasa hilo limimba sasa mfuate utuo akutunze na hilo limimba. Afu
Kakaangu mimi hapa amekamata.
Una taarifa kakamatwa.
Sasa na umekuja vibaya, mimi ungekuja vizuri mbona ningekukumbatia jamani.
Nije sina nguo ndo nije vizuri au vipi? Kunong'oneza. Eh.